Asante kwa neema yako ulionipa jioni ya leo. Asante kwa kunipigania na kunitetea kwenye maisha yangu. Asante kwa semina hii na ulilolikusudia nilisikie Bwana, kwa ajili ya kusudi lako na kufikia viwango ulivyovikusudia vya kimaisha. Katika jina la Yesu, damu yako Yesu inene mema kwa ajili ya sikio langu, lisikie kama ulivyokusudia. Damu yako inene mema katika miguu yangu, utayari wa kukutafuta uso na kulifanyia neno kazi. E Bwana, damu yako inene mema juu ya ardhi ya mbingu za mbingu za mahali hapa. Shauri lako lisimame, viwe upande wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Sema na moyo wangu, wala usinyamaze, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Basi naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mungu abariki sana. Praise team. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ubungo, haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema hii na kibali kuweza kufika tena siku ya leo tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Na tunamshukuru Mungu mno kwa ajili ya uongozi wa usharika, mchungaji kiongozi, mchungaji Oscar Mliuka, wainjilisti wote katika madhabahu hii, watumishi wa Mungu wote, theolojia, mwinjilisti Ringo na watumishi wote katika madhabahu hii, parishiweka, mwasibu na wote, kila mmoja kwa nafasi yake, na baraza la wazee. Hongereni kwa kazi ya Mungu katika madhabahu hii. Tumpigie Yesu makofi mengi kwa ajili ya uaminifu wake. Lakini nimshukuru Mungu kwa mwaliko huu kutumika pamoja nanyi. Ninamshukuru Mungu, ni mara yangu ya kwanza kuhudumu hapa. Bwana asifiwe. Najua tu watashtuka, lakini ni mara yangu ya kwanza kuhudumu hapa kwa sababu madhabahu ya Mungu haizoeleki. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuja kama tuliwahi kufika. Mungu hazoeleki, na unaweza ukawa umekuwepo kwenye semina nyingi, lakini haijawahi kutokea semina kama hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpungie jirani yako, mwambie usiende kwa mazoea. Kitabu cha Zaburi ya 124 ule mstari wa 8. Zaburi ya 124 ule mstari wa 8. Biblia inasema msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kitabu cha Yeremia mlango wa 29 na ule mstari wa 11. Kitabu cha Yeremia mlango wa 29 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Na tutulie tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakutukuza na tunakuinua. Asante kwa neema hii ya ajabu uliotupa kuweza kuwa na semina hii katika madhabahu hii kwa siku zote ulizoweka mbele yetu. Baba, najidhabihu damuni mwako niliyemtumwa na mtumishi wako pamoja na watumishi wenzangu wote tulioko mahali hapa kukutumikia. Utujalie kuyatumikia mapenzi yako.
Siseme lile la kwangu ninalojisikia kusema, kwa sababu watu wote hawa wanaosikiliza saa hii na wale ambao wataangalia baada ya kurekodiwa kwa vipindi hivi, Bwana Yesu hawajaja bure, wala hawaangalii bure, hawasikilizi bure. Tujalie e Bwana, tukae kwenye baraza lako, tuseme yaliyo ya kwako, tusikizishwe sauti yako, nasi tuwasikizishe watoto wako yaliyo mapenzi yako. Tusiseme mbele yao amani amani, kumbe hapana amani. Nao ukasema waliponya jeraha za watoto wangu juu juu tu, wakisema amani amani, kumbe hapana amani. Tujalie Mungu Mwenyezi tukutumikie kwa uaminifu, na hata tukauone mkono wako, na miujiza ikatendeke kwa jina lako, na tukaone kuvushwa kwa maarifa. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi tuseme amen, kwa kumpigia tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Kichwa cha somo tutakachokuwa nacho katika siku hizi ambazo Mungu ametupa kinasema msaada wa Mungu katikati ya majaribu kwenye majira mapya. Msaada wa Mungu katikati ya majaribu au katika majaribu kwenye majira mapya. Msaada wa Mungu katika majaribu kwenye majira mapya. Na wazo litakalotuongoza katika semina hii linasema tunashinda zaidi ya kushinda. Tunashinda zaidi ya kushinda. Tunashinda zaidi ya kushinda. Hilo ni wazo litakalotuongoza katika semina hii, kwamba tunashinda zaidi ya kushinda. Na Warumi mlango wa 8 ule mstari wa 37. Warumi 8:37, Biblia inasema maana katika mambo yote, maana katika mambo yote tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza juu ya msaada wa Mungu, msaada wa Mungu katika majaribu kwenye majira mapya, utalikumbuka wazo linalosema tunashinda zaidi ya kushinda. Na hilo wazo linapatikana kwenye kitabu cha Warumi mlango ule wa 8 na mstari wa 37. Kwa nini Mungu atuletee hili somo wakati huu? Lengo la somo, Mungu amekusudia kutupa maarifa. Mungu amekusudia kutupa maarifa juu ya majaribu. Mungu amekusudia kutupa maarifa juu ya majaribu na umuhimu wa kujifanyia tathmini binafsi, na umuhimu wa kujifanyia tathmini binafsi. Mungu amekusudia kutupa maarifa juu ya majaribu na umuhimu wa kujifanyia tathmini binafsi katika maisha, na umuhimu wa kujifanyia tathmini binafsi katika maisha ili kufika viwango ulivyokusudiwa na Mungu. Ili kufika viwango ulivyokusudiwa na Mungu. Kwa hiyo tunapoendelea na somo hili, utaliona lengo la Mungu likitimia kadri tunavyoendelea kujifunza. Na lengo la Mungu ni kutupa maarifa juu ya majaribu na umuhimu wa kujifanyia tathmini binafsi katika maisha ili kufika viwango ulivyokusudiwa na Mungu katika maisha yako. Na hili ni lengo kubwa na la muhimu sana. Na katika lengo la somo utaona neno majaribu, na katika lengo la somo utaona neno tathmini binafsi. Na kwa wale tunaoandika kwenye notebook, unaweza ukapigia mstari hayo maneno mawili. Unaweza ukapigia mstari maarifa juu ya majaribu, maarifa juu ya majaribu, alafu pigia mstari pia tathmini binafsi. Tathmini binafsi ni maneno ya msingi sana tunapoendelea kujifunza kwa kadri Roho Mtakatifu alivyokusudia. Maarifa juu ya majaribu, na kuna habari ya tathmini binafsi. Na kwa sababu leo ni siku ya kwanza katika mfululizo wa hili somo au kipindi chetu ni cha kwanza, tuangalie mambo machache yafuatayo. Mambo muhimu katika msingi wa somo. Jambo la kwanza, Mungu amekukusudia mafanikio. Mungu amekukusudia mafanikio katika kila jambo na anakuwazia mema katika maisha yako. Mungu amekukusudia mafanikio na katika kila jambo na anakuwazia mema katika maisha yako. Hili ni jambo la kwanza muhimu sana ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu. Kila anaponipa neema ya kusimama mbele ya watakatifu wake, lazima anipe kuwakumbusha jambo hili, ya kwamba Mungu amekukusudia mafanikio katika kila jambo na anakuwazia mema katika maisha yako. Tunaposoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, ule mlango wa kwanza na mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza na mstari wa pili, anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nataka uone lile neno, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Tuseme katika mambo yote. Maana yake anazungumza juu ya mafanikio katika mambo yote ya maisha yako. Maana yake Mungu amekukusudia ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kihuduma, ufanikiwe kiuchumi, ufanikiwe kimaisha, na kila kona ya maisha yako Mungu amekusudia mafanikio. Lakini kile kitabu cha Yeremia 29:11 ambacho tumesoma, anasema nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani. Kwa wale ambao Mungu anatupa neema ya kuhudhuria Morning Glory, tunazungumza juu ya nguvu ya mawazo ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Na Mungu anasema nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani. Na anasema nayajua. Maana yake inawezekana wewe mwenyewe huyajui, wala waliokuzunguka hawayajui, ila Mungu anayajua mawazo anayokuwazia. Na anasema si mawazo ya mabaya, bali ni mawazo ya amani. Kwa lugha nyingine ni mawazo ya mafanikio, sio mawazo ya uharibifu, na kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Maana yake yapo mawazo ya Mungu ambayo Mungu anayawaza kwa ajili ya mtoto wake. Na hayo mawazo ya Mungu ni nguvu ya asili isiyoweza kuzuilika. Mawazo ya Mungu ni nguvu ya asili ambayo hakuna mtu anayeweza kuizuia isitimie au isifanye kitu kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana Mungu hajatoa nafasi ya mtu yoyote kuamua destiny ya mtu. Mungu hajatoa nafasi wala hajagawa hayo majukumu, hajafanya delegation of power kwamba mtu fulani asimame kwa ajili ya kuamua destiny, kuamua kesho ya mtu. Hilo Mungu hajafanya. Mungu amebaki nalo mwenyewe, na yeye ndiye anayeamua kulingana na kile anachomwazia mtu. Angekuwa ni mwanadamu amepewa hiyo nguvu au hiyo mamlaka, ana hiyo power ya kuamua kesho ya mtu, nina uhakika tulioko hapa wengi tusingekuwepo, kwa sababu wapo ambao wangepewa hiyo nafasi, faili la kwanza kushughulika nalo ni la kwako. Yaani mpigie Yesu makofi kwanza, alibaki na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu mnaniangalia hapa, angeshika hiyo position mtu fulani, faili la kwanza atakaloshughulika nalo ni la kwako. Na bora angelishughulikia tu hata akufunge, yaani anahakikisha haupo. Lakini Mungu shikamo, ulibaki na hiyo wewe mwenyewe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue Mungu anakuwazia mema, na usisahau ile kwamba Mungu anakuwazia mema haizuii wengine kukuwazia mabaya, lakini ya kwao hayatasimama, ila nguvu ya asili ndiyo itakayosimama, ambayo ni mawazo ya Mungu kwako. Kanisa, Bwana asifiwe. Andika jambo la pili. Haya ni majira mapya na tunamhitaji Mungu sana katika maisha yetu. Ni jambo la pili ambalo Mungu haachi kulikumbusha kanisa lake kila siku. Na kwa wale ambao mnafuatilia vizuri, utagundua si mara ya kwanza wala ya pili Mungu kusema haya mambo mawili. Lakini pia somo la msaada wa Mungu na huu mstari wa Zaburi ya 124 mstari wa 8 si mara ya kwanza. Na wakati Mungu ananipa hiki kichwa cha somo, nilimwambia mbona kama vile tumewahi kukizungumza Ubungo? Akasema haujawahi kukizungumza, nenda kafundishe msaada wa Mungu. Haya ni majira mapya na tunamhitaji Mungu sana katika maisha yetu. Ni majira ambayo Mungu ametuvusha kwenye mambo mengi katika maisha yetu, lakini ni majira ambayo yapo mabadiliko makubwa yametokea duniani na yako mabadiliko makubwa yanayotokea duniani. Mabadiliko ya kiuchumi, ya kisiasa, mabadiliko katika nyanja mbalimbali za maisha ya watu. Lakini ni kipindi pia ambacho hata watu wanabadilika. Ni nyakati ambazo hata watu wanabadilika, kwa sababu Biblia inasema ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Watu wasiotaka suluhu, watu wasiopenda kukubaliana. Kutakuwepo na watu wanaopenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Na Biblia inatoa ushauri wa kibiblia ya kwamba basi kesheni katika sala, maana hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Nachotaka tuone ni mabadiliko yaliyotokea duniani mpaka ya watu. Ni kipindi ambacho unakutana na surprise nyingi kwenye maisha yako. Unakutana na breaking news mbalimbali kwenye maisha yako. Watu usiowatarajia wanaweza wakafanya usichokitarajia. Watu usiowatarajia wanaweza kukuingiza mahali usipopatarajia. Ni kipindi na nyakati za hatari. Tunamhitaji Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini habari njema ni kwamba mambo yamebadilika mengi sana duniani, Lakini kuna mambo matatu hayajabadilika na hayatakaa yabadilike. Jambo la kwanza, Mungu hajabadilika. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Dunia imebadilika, ila Mungu hajabadilika. Mungu ni yule yule. Lakini jambo la pili, neno la Mungu halijabadilika. Bado neno liko vile vile. Tuliposoma Yeremia 29:11 miaka 10 iliyopita, ndio hivyo hivyo inasomeka mpaka leo ya kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia. Kwa hiyo neno la Mungu halijabadilika. Lakini jambo la tatu ambalo halijabadilika, mshahara wa dhambi haujabadilika. Bado mshahara wa dhambi ni mauti. Mwambie jirani yako, bado mshahara wa dhambi ni mauti. Mbona haumwambii? Tupungiane kwanza. Angalia jirani yako, mwambie mbona uniangalii? Niangalie kwanza. Mwambie aache kuandika. Mwambie kwanza, mwambie bado mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani hilo lazima tulijue kama wana wa Mungu. Mshahara haujabadilika. Na mauti inaweza ikaangukia popote. Mauti inaweza ikaangukia kwenye mwili, ikaangukia kwenye huduma, ikaangukia kwenye kazi, ikaangukia kwenye uchumi, ikaangukia kwenye ndoa, ikaangukia kwenye kazi. Lakini mauti ni mauti. Mshahara wa dhambi kulingana na kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Andika jambo la tatu. Tunaweka msingi. Jambo la tatu, ile kwamba una Yesu kwenye maisha yako, ile kwamba una Yesu kwenye maisha yako haikuzuii kupita kwenye majaribu. Ile kwamba una Yesu kwenye maisha yako hakuzuii wewe kupita kwenye majaribu. Ni jambo la tatu na la muhimu sana kwetu kulielewa kama wana wa Mungu, ya kwamba ile kwamba una Yesu kwenye maisha yako hakuzuii wewe kupita kwenye majaribu. Kuna wakati tukiokoka, mimi nakumbuka wakati tunapewa mafundisho ya kukulia wokovu na baba mmoja, kuna wimbo tulikuwa tunapenda sana kuimba, kwa Yesu Tambarare. Wangapi walishawahi kuimba huo wimbo? Muombe jirani yako msamaha, mwambie kwa kweli nisamee, niliimbaga. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa Yesu Tambarare. Na tuliamini ya kwamba, tuliaminishwa ya kwamba ukishaokoka kila kitu kimeisha, kila kitu kiko sawa. Lakini nataka nikwambie yale yalikuwa ni mafundisho ya kindergarten. Lakini mafundisho ya watu kama nyie ambao mnakula ugali na makurukuru, mnatakiwa muambiwe hata kama una Yesu bado majaribu utakwepa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Na katika hili jambo la tatu, andika kipengele cha kwanza. Nataka tuende tu taratibu, kuna mahali Mungu anatupeleka pazuri sana. Kipengele cha kwanza, Yesu si kizuia shida au changamoto au majaribu katika maisha yako. Yesu si kizuia shida au changamoto au majaribu katika maisha yako. Yesu hafanyiki kuwa kinga ya kukukinga usipitie kwenye shida, usipitie kwenye changamoto, usipitie kwenye majaribu. Na ukielewa kwa staili hii, utalalamika ukikutana navyo na kuona kama vile unaonewa. Wana wa Mungu wengi tunapopitia shida, changamoto, na majaribu, huwa tunaamini kwa 100% anayehusika ni shetani. Lakini katika semina hii utagundua ya kwamba hakuna jaribu, hakuna shida, hakuna changamoto au jaribu linakuja kwenye maisha ya mtu ambalo Mungu hajaliratibu. Mungu anahusika kwenye uratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahusika kwenye uratibu wa jambo. Hakuna linaloweza kutokea katika maisha yako bila Mungu kuratibu kile kitu kwenye maisha yako. Wengi huwa tunafikiri kila kitu ni shetani, na tunaamini kabisa kila mapambano tunayokutana nayo ni shetani. Yesu si kizuia shida, si kizuia matatizo. Usimuone kama kinga ya kunizuia nisikutane na changamoto. Yesu sio kinga ya namna hiyo, na tutakwambia Yesu yeye anafanya kitu gani katika maisha yetu. Kwa lugha nyingine, kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukasema Jesus is not your problem proof. Usijaribu kufikiria kwamba nina Yesu sitapita. Mwambie jirani yako unaweza kupita. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na unaweza ukaombea jambo kabisa, Mungu lisinipate, likakupata. Na Yesu yupo na amejaa ndani yako. Na inawezekana sali na kupata, unanena kwa lugha na unasikia upako umekufunika. Unajiuliza, lakini Mungu ulikuwa wapi? Anakuambia nilikuwa hapa hapa, hata siko mbali. Lakini umeniachaje nikapita hapa? Ni kwa sababu nimekuacha ili upite, nina sababu zangu. Kwa hiyo Yesu si kizuia shida, changamoto au majaribu. Kipengele cha pili, Mungu hajatuahidia safari nyepesi. Mungu hajatuahidia safari nyepesi, ila ametuahidi kufika salama. Mungu hajatuahidia safari nyepesi kwenye maisha yetu, ila ametuahidia kufika salama. Not an easy journey, but safe arrival. Mungu hajatuahidia safari nyepesi, ila ametuahidi kufika salama tukiwa pamoja naye. Ni jambo la muhimu sana kulifahamu. Utaona kwenye kitabu cha Zaburi ya 23, Zaburi ambayo wengi tunaifahamu na tunaipenda. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na utaendelea kusoma pale, itafika mahali itasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitafanyaje? Sitaogopa. Kwa nini? Bwana yu pamoja nami. Ngoja kwanza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Hajasema nijapokaa katika bonde la uvuli wa mauti. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Sasa umeshasema ni bonde la uvuli wa mauti moja, baadaye unasema sitaogopa mabaya. Yaani ukishasema bonde la uvuli wa mauti, usingekuwa na haja ya kutuambia tena habari ya mabaya, tayari ni kubaya. Lakini anasema sitaogopa mabaya. Kwa nini? Bwana yu pamoja nami. Wapi? Uko kwenye bonde la uvuli wa mauti, yuko na mimi. Maana yake unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Yesu anaingia na wewe, ila hakutoi. Twende kwanza taratibu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Wapi? Kwenye bonde la uvuli wa mauti. Maana yake uko kwenye bonde la uvuli wa mauti, anaingia pamoja na wewe, azuii usiende, anaingia pamoja na wewe. Kwa nini anaingia pamoja na wewe?
ili kukupa uhakika wa kuvuka salama bila kufa. Kwa nini? Kwa sababu bonde la uvuli wa mauti sio mahali pepesi. Na kule mbele anakuambia waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Saa ngapi? Ukishapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ukitokeza upande wa pili, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Nimetoka kwenye bonde la uvuli wa mauti na kuja kuandaliwa meza mbele ya watesi. Mungu tafadhali, yaani umeshanitoa kwenye bonde la uvuli wa mauti, alafu bado kuandaliwa meza. Hauandaliwi ukiwa umerelax, umezungukwa na maadui zako, alafu hawaui. Hapo ndio navurugwaga. Hebu tutakiane amani. Inawezekana hujawahi kusoma ile Zaburi vizuri. Hebu rudi pale kwenye Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Nataka uone kitu ambacho hatujawahi kukitazama sana pale. Anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Wapi kanisa? Uko kwenye bonde la uvuli wa mauti. Na anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Alafu mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Usikilize kwa makini hapo. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Neno la kwanza la kudaka, nijapopita. Maana yake bonde la uvuli wa mauti sio mahali pa kukaa, ni mahali pa mpito. You are just passing through, sio mahali pa kukaa. Kwa hiyo hakuna jaribu utakalokaa nalo milele, kila kitu kitapita. Lakini anasema sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Maana yake Mungu anapita na wewe kwenye bonde la uvuli wa mauti kuhakikisha kitu gani? Kuhakikisha unavuka ng'ambo ya pili salama, maana hajawahi kukuahidi safari nyepesi, ila amekuahidi kufika salama. Lakini angalia, unatoka kwenye bonde la uvuli wa mauti, anaandaa meza mbele ya watesi wako. Maana yake tumemalizana na bonde, tuko na watesi. Mwangalie jirani, mwambie bonde limepita sasa, watesi sasa. Yaani unamaliza bonde alafu watesi. Kwa watesi hapa kwenye watesi, angalia, hajasema ni wewe utapigana, ila anachosema anaandaa meza mbele yao. Maana yake anakubariki mbele ya macho yao, bila kumwambia Mungu nilinde hapa, watakutungua. Kwa sababu anakubariki mbele yao. Na anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kinafurika saa ngapi? Baada ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti na ukavuka salama ukiwa na Yesu, alafu ukaandaliwa meza machoni pa watesi wako na ukafanikiwa kula mbele yao bila kuwatazama wala bila wao kukusumbua ya kwamba wako mbele yangu. Maadamu meza nimeandaliwa na Bwana, nitakula vya Mungu wangu mbele yao, wala sitaogopa. Lakini nitamwambia Mungu anilinde kwa sababu kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo safari si nyepesi, ila kufika salama ni garanti. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie utafika salama. Hakuna kitu kizuri kama ukapanda gari alafu unamwamini dereva, unalala. Sasa itokee dereva umwamini. Wangapi amewahi kuwakuta hapa? Yaani kweli kabisa anaendesha, ila kwa kweli I don't trust him. Yaani vurugu zake simwamini hata kidogo. Unajikuta unatoka Dar es Salaam mpaka Mbeya na wewe ni dereva, mguu nao umeshachoka, maana kila saa wewe na breki, kila saa Wako wapi wale wa breki wanamsaidiaga dereva? Wapendwa, Bwana asifiwe. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Lakini dereva tuliye naye hatuna mashaka naye. Dereva wetu ni Yesu ambaye hatuna mashaka naye. Kufika salama tutafika, lakini lazima kuna milima, kuna mabonde. Hakikisha tu uko naye. Wapendwa, Bwana asifiwe. Andika kipengele cha tatu. Lazima utakutana na majaribu katika maisha yako. Lazima utakutana na majaribu katika maisha yako. Hakuna mtu anayeweza kukwepa kukutana na majaribu katika maisha yake. Na ningeomba umwambie jirani yako kwa msisitizo, mwambie lazima ukutane na majaribu. Kuna sentensi huwa tunapenda kuisema tunapopitia mazingira magumu kwenye maisha. Tunasema, kwa nini mimi? Why me? Mbona nalia mimi kila siku? Nataka nikuulize swali moja tu. Kwa mfano, Mungu akija sasa hivi akakwambia nimesikia maombi yako, unavyojiuliza kwa nini wewe unapita hapa, chukua hii karatasi nipendekezee mtu. Tampendekeza nani? Wapendwa, Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie utampendekeza yupi? Yaani kuna mtu yuko hapo kichwani, ili nitamwangushia fulani apambane nalo. Lakini nataka nikuambie kuna mambo ukipitia wewe unatamani kumwambia Mungu, ninaomba asiwepo anayepita hapa. Alafu cha pili, do not do this again. Usifanye hii kitu. Ulishawahi kupitia jaribu mpaka unamwambia Yesu usirudie. Yaani hii isirudiwe. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Lakini nachotaka tuone, angalia kitabu cha waraka wa Yakobo mlango wa kwanza na wa pili. Kama una Biblia yako ni kuombe ufungue pamoja nami. Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza, hata kama Biblia yako iko kwenye simu unaweza ukafungua pamoja nami. Kuna kitu nataka tuone pale, tunaweka msingi wa somo ili ukae sawa sawa hapa. Yakobo 1:2 mpaka 3. Kama umefika sema amen. Bado wengine hawajafika. Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5, mstari ule wa pili mpaka wa 3. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu. Hatujasikia. Turudie tena kwa pamoja. 1, 2, 3. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu, watimilifu, bila kupungukiwa na neno. Nataka uone hii sentensi ya kwanza kwenye kile kitabu anavyosema pale, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu. Hebu sema ni furaha tupu. Furaha gani? Mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Usituchanganye Yakobo. Hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kivipi? Tunahesabu ni furaha kwa namna ipi? Nikikuuliza wewe, hilo jaribu unalopitia saa hii ni furaha? Linakupa raha? Lakini yeye anasema hesabuni tu ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Maana yake hauwezi kukwepa kuangukia kwenye majaribu. Lazima utakutana na utaangukia kwenye majaribu. Lakini majaribu tunayokutana nayo, tukifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yetu huleta saburi. Hajasema subira, anasema huleta saburi. Saburi kwa lugha nyingine ni ukomavu wa kiroho. Inaleta ukomavu ndani ya mtu. Saburi, ukomavu, kwamba huyu mtu Anaweza akapita mahali pagumu kwenye maisha yake, na lile jaribu analopitia lisiingie ndani yake likavuruga utulivu wake. Saburi maana yake mtu amefikia kiwango ambacho anapitia kwenye jambo gumu sana kwenye maisha yake, lakini lile jambo analopitia lililo gumu halijaweza kuathiri utulivu wake wa ndani. Bado anaweza kutulia akautafuta uso wa Mungu, bado anaweza akatulia akatafuta njia sahihi ya kutoka, bado anaweza akatulia akausubiri na wakati wa Bwana. Lakini saburi haiji hivi hivi, lazima upitie kwenye majaribu. Sasa utusikilize, si kila shida au changamoto ni jaribu. Si kila shida au changamoto ni jaribu. Inaweza ikawa shida tu, inaweza ikawa ni changamoto tu, lakini bado haijawa jaribu. Inapokuwa ili iwe jaribu ni pale inapokufikisha njia panda. Shida au changamoto inaweza isiwe jaribu, lakini ili iwe jaribu ni pale inapokufikisha njia panda katika maisha yako. Njia panda gani? Njia panda ambayo unajiuliza maswali mawili mawili. Je, niendelee au niache? Nibakie au nitoke? Nifanye au nisifanye? Na jaribu linaweza likakuweka njia panda ambayo hata ukitafuta mtu akukusaidia, wenyewe nao hata hawaelewi wanakusaidiaje. Jaribu, shida au changamoto ikishakufikisha njia panda, hilo ni jaribu. Ikishakufikisha njia panda, hilo ni jaribu. Tumekutana na wengi, na sisi binafsi tumekutana nayo, ambayo unafika mahali kwenye maisha yako jambo linakuwa ni changamoto, ni shida, lakini linafika mahali linakuwa jaribu. Ghafla unawaza, niendelee au niachane na hii imani? Je, niendelee kumsubiri Bwana au nifanyeje? Nilikutana na mpendwa mmoja akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie. Unajua hapa nilipo niko njia panda. Nikamwambia nini? Akaniambia, unajua nimekaa kwenye maombi, huu ni mwaka wa 7 hivi. Nimeombea jambo fulani, Mungu aingilie kati, hajaingilia kati. Alafu kuna rafiki yangu tuliyekuwa tunaomba naye ameenda kwa mganga last week. Wiki hii amepata kile ambacho tulikuwa tunaomba wote. Ni shauri. Ni shauri. Mwangalie jirani yako, mwambie anaomba ushauri. Kwa lugha, yani yuko kwenye jaribu kwamba niendelee kumsubiri Bwana au niende chap kwa mganga, nani atajua? Kwani nani atakayejua nimeenda kwa mganga? Si wataendelea kuniona naimba, wanaendelea kuniona nafanya kazi ya Mungu. Kwani mtumishi, we ni shauri, ni sema neno moja mtumishi wako apone. Nikamwambia neno moja ni hili, msubiri Bwana. Akaniambia hapana mtumishi, ngoja kwanza, hebu ngoja nikwambie mara nyingine. Ni mwaka wa 7 naomba, usisahau. Alafu mwenzangu kaenda kwa mganga wiki iliyopita, leo kapata kazi, miaka 7 na wiki na siku chache. Mtumishi, niambie basi neno la maana. Maana yake ameshafika njia panda, anataka kuiacha imani aende kwa waganga wa kienyeji. Mwingine unakutana naye anakueleza juu ya maisha yake ya kiuchumi. Mwingine unakutana naye anakueleza juu ya mahusiano yake. Anakuambia mimi naondoka au nibaki au niende au niachane naye. Na unakumbuka unamwambia Bwana anachukia kuachana. Mlishasema mpaka kifo kiwatenganishe. Mtu mmoja akaniambia, kaka yangu nimemwombea hata afe. Nikamwambia koma, hafi leo. Yaani bado yupo sana. Yaani Nikamwambia unamuombea na mabaya, nakwambia yupo ataishi. Ni kitu gani? Lazima tujifunze kitu cha Mungu hapa. Kumbuka hii semina, Mungu atasema na mtu. Hii semina Mungu asemi na watu, Mungu anasema na mtu. Na kila mtu, na ndio maana Mungu anasema umuhimu wa kujifanyia tathmini binafsi. Iko neema ya Bwana kwenye madhabahu hii. Haijalishi jaribu lako lilikuwa limefika ukomo kiasi gani wa kufikiri kwako, tunaye Mungu aliye hai ambaye ataingilia kati kwa ajili ya kukupigania. Washindi sema amen. Sasa tuende taratibu, nisikilize. Jaribu au shida, changamoto ikishakufikisha njia panda, njia panda Yesu yupo, njia panda shetani yupo. Twende taratibu hapa. Njia panda Mungu yupo, yeye anafanyaje? Mungu yupo njia panda, anakuangalia. Shetani yuko njia panda, anakuvizia. Mungu yuko njia panda, anakuangalia. Shetani yuko njia panda, anakuvizia. Atakuvizia kwa kukuletea mawazo ya kwamba kuna njia rahisi ya kuvuka hapa, na atakuletea na vitu ambavyo ukiviangalia kwa jinsi ya nje unasema mbona hii inawezekana kabisa kutoka na kuvuka hapa, na hili jambo mbona linaweza likafanikiwa. Lakini Mungu anachosubiri kwako ni ugeuke na kumtazama yeye. Katikati ya jaribu, kwenye njia panda yako, Mungu anataka umwangalie yeye kwa 100%. Ukimwangalia Mungu kwenye jaribu lako, yeye ndiye anayejua njia. Kwa nini? Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13 anasemaje? Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Na Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, na katika hilo jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo kuna mambo matatu Mungu atayafanya. La kwanza, atapima jaribu lisije lisilo kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo jaribu unalokutana nalo ni kawaida ya wanadamu, wewe si wa kwanza kukutana nalo. Lakini anasema sitawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Maana yake Mungu atahakikisha kila jaribu linalokuja kwako ameupima uwezo wako na ameangalia lile jaribu akuletee la saizi yako. Kwa hiyo jaribu unaloliona kwenye maisha yako ni saizi yako. Mungu anakuamini sana, ndio maana akaruhusu lipite kwako. Na nakusihi kwa jina la Yesu, usimwangushe Mungu, usimdisappoint. Hakikisha unamfanya Mungu ajisikie vizuri, ajivunie wewe kama alivyojivunia Ayubu katika maisha yake. Akasema hujamuona Ayubu. Kama ulikuwa duniani kweli, lazima uwe umemuona Ayubu. Lazima Mungu atakuletea jaribu lililo la kiwango chako. Hata ishia hapo, atafanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo ukiwa katikati ya jaribu, macho yako mtazame Bwana, usitazame jaribu lako. Ukiwa katikati ya jaribu, usimgeukie adui, mgeukie Mungu aliye hai. Yeye ndiye anayejua njia ya kutoka. Na katika madhabahu hii upo msaada wa Mungu. Haijalishi unapita mahali pa namna gani, haijalishi unakutana na nini kwenye maisha yako. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani kukuambia ya kwamba saa ya kutoka mahali unakopita kwa maarifa ni wakati huu. Haijalishi umelia kwa miaka mingapi, utalia milele katika jina la Yesu. Haijalishi umetembea na hiyo huzuni kwa miaka mingapi, Mungu ataingilia kati kukupigania. Kwa maarifa atakayokupa utajua namna ya kutoka. Watu wa Mungu sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Mpungie jirani yako, mwambie utavuka tu. Nani anaamini pamoja nami? Mshangilie tena Yesu kwa makofi mengi mengi. Naomba usimame. Simama mahali ulipo. Nataka tumwambie Mungu jambo hapa kabla hatujamaliza. Tumeweka tu msingi angalau wa pointi tatu, na kusihi sana kama jinsi ambavyo watumishi wa Mungu watatangaza kwenye swala la muda wetu, tutalifuata kama watakavyotangaza. Tunatamani tupate muda mrefu wa kujifunza, lakini pale Mungu atakapoturuhusu kuanza maombi ya muda mrefu ndipo tutaanza maombi. Bwana asifiwe. Lakini naomba uinue mkono wako pamoja nami wa kushoto, alafu mkono wa kulia weka tu kwenye sikio lako la kulia namna hii. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa damu yako inayonena mema kwa ajili ya maisha yangu. Ninahitaji neema yako. Ninahitaji neema yako. Ninakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili nipewe rehema na kupata neema ya kunisaidia. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, inene mema kwa ajili ya maisha yangu. E Bwana wa mabwana, ninaitia damu yako katika sikio langu, nalinyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila maroho ya uharibifu ya kuzuia nisisikie au nisielewe, achia sikio langu, toka, toka, achia sikio langu kwa jina la Yesu. Embu itia damu ya Yesu kwenye hilo sikio, ita tu, kuna kitu kinatokea hapa, ita tu damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Kila uzito uliowekwa kwenye sikio, kila uzito uliowekwa kwenye miguu, kwenye sikio, ili mtoto wako tusisikie sauti yako na tusisikie unavyoongea, hiyo ni damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita. Hilo sikio la kutokusikia na kufanyia kazi neno lako, toka, achia maroho mliokaa kwenye sikio, fire, achia sikio lake, achia sikio lake, achia sikio lake, achia sikio lake, kemea, kemea hayo maroho. Ndio, kila mizimu mnayopambana naye, kila maroho mliotumwa toka kuzimu, maroho ya mpinga Kristo, maroho ya Freemason, toka, achia sikio lake, achia asikie cha Bwana. Mungu ana jambo naye hapa. Mungu anataka kusema naye hapa. Mungu anataka kusema na maisha yake hapa. Toka, toka, achia. Ndio, kemea, kemea. Kuna vitu vinaachia. Mwingine unasikia kama kichwa kinauma, wewe endelea kukemea. Fire, achia sikio, achia sikio lake. Ndio, achia, achia hilo sikio, achia hilo sikio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia. Huyu atasikia Mungu akisema naye. Fire, fire on you. Atasikia Mungu akisema na maisha yake. Wewe uliyekamata sikio, uliyekamata sikio, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia na utayari na miguu yake kwa mtu aliyeko hapa na ambaye anatakiwa kuwepo hapa, lakini umekamata utayari wake, tunamuita mahali alipo. Achia hilo sikio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye miguu yako. Inene neno, sema damu ya Yesu. Ita, ita, ita kwenye miguu, ita damu ya Yesu kwenye miguu yako, kwenye miguu yako. Damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hatazuiliwa kuja hapa, atakuja, atapata muda. Ndio, kila maroho mnaotaka kumzuia hatazuilika. Liko jambo Mungu anataka kumvusha, naye atavuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua tena mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Yesu nipe kuelewa, Yesu nipe kuelewa, unifunulie na akili zangu nipate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, haleluya.
Naomba ushike sadaka yako nzuri kabisa, tunaenda kuitoa mbele za Bwana jioni ya leo, ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya semina. Bwana ametuandalia chakula kizuri mno. Karibishe na wengine, fanya uinjilisti kwa kuwapigia wengine simu, tuma message, tayari kwa ajili ya lile kusudi la Bwana kuendelea kusimama kwa wengi. Inua mkono wako juu ulioshika sadaka, na nimuulize mtumishi wa Mungu Ringo kwa ajili ya kutuombea kwenye sadaka. Karibu mtumishi wa Bwana, na baada ya hapo tuwakaribisha uongozi wa usharika kwa ajili ya kufunga ibada.
Basi inua sadaka yako juu tupate kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, asante kwa ajili ya jioni ambayo ni ya maana sana kwenye maisha yetu, na asante kwa namna ambavyo umesema na sisi maneno yako ya uzima, e Bwana. Hata tungalikuja na sadaka nyingi kiasi gani, e mfalme, isingaliweza kutosha kwa ile neema ambayo umeachilia kwenye maisha yetu jioni ya leo. Baba, tunazisogeza na dhabihu zetu kwenye mikono yako iliyo salama, ukapate kutupokea sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Tumeomba hapa kwa ajili ya kufunguliwa masikio yetu ya ndani ili kulisikia neno lako. Tumeomba ili kufunguliwa miguu yetu ya utayari, e Bwana, ili tuweze kusogea na kulipokea neno lako. Sadaka hii, e Bwana, ikawe ni ukumbusho na alama ya maombi haya ambayo tumeachilia kwako, e Bwana. Na yeye adui atakaposimama tena ili kuturudisha nyuma au kutuzuia, akutane na sadaka yako, e Bwana, ikisimama kututetea na kutupigania, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Baba, tunaomba kwa ajili ya jioni tena, Mfalme, ukatufunike na kutulinda kwa ile neema yako. Damu yako ya thamani ikatembee pamoja na sisi tunapoondoka hapa. Mabaya yasitupate Mfalme, wala hatari zisitupate e Bwana, lakini ukatufunike kwa ile neema yako, na hata katika malango yetu na nyumba zetu tukaikute ile amani yako imetanda na imefunika tena. Utubarikie, utulinde katika usiku tena, tuamke salama e Bwana, na jioni tena tukutane hapa tukiwa washindi katika ufalme wako, kwa damu ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha, na kanisa zima tuseme amen. Amen.
Bwana na sikia kwamba
Bariki na mimi nina kuomba nibariki na mimi, na mimi, ewe Bwana, bariki na mimi.
Pokeeni baraka za Bwana ni nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe na amani yake usiku wa leo. Ulindwe utokapo na uingiapo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.